Baadhi ya Wazanzibari wanaoishi nchini Sweden hii leo wamefanya maandamano nchini humo kushinikiza kupatikana kwa haraka suluhu ya mkwamo wa kisiasa uliopo visiwani Zanzibar. Yusufu Haji ni msemaji wa Wazanzibari hao walioandamana na anafafanua zaidi juu ya maandamano hayo.
Tumeenda bungeni kutaka kuonana na waziri mkuu wa Sweden kumwelezea jinsi uchaguzi wa Zanzibar ulivyozuiwa na sisi tunavyoona kwamba tume ya Zanzibar haina haki ya kuizuia kufuta uchaguzi wa Zanzibar. Hayo ndo malalamiko yetu. Tulitaka waziri mkuu wa Sweden ajue jinsi ya kutia presha serikali ya Tanzania kama waendelee na uchaguzi ambao umefutwa kwa upande wa Zanzibar.
Na mmejibiwa kipi ama wamepokea vipi kufuatia maandamano hayo mliyoyafanya hadi katika ofisi za bunge la huko Sweden?
Barua yetu imepokelewa vizuri na ofisi ya waziri mkuu, na pia tumepelekwa mbunge mmoja wa chama cha Liberal tukamwelezea matatizo yaliyoko huko. Sasa wao wametuambia wao watashughulikia na watatujibu zaidi watapoisoma barua zetu ambayo tumewapelekea.
Na mlikuwa wangapi katika maandamano yenu?
Tulikuwa ni zaidi ya watu 40, tuliwapata watu wa Ukawa tukaungana nao, kwa hivyo tukawa kama watu 40.
Kwa nini msinge pengine subiri jitihada ambazo zimekuwa zikiendelea zikihusisha viongozi wa kisiasa nchini Tanzania za kutafutia huo mkwamo wa kisiasa wa Zanzibar?
Tumesubiri sasa ni zaidi ya mwezi, lakini tatizo linakuja. Vipi tumeleta democracy? Wazanzibari wamechagua rais wao, kura zimehesabiwa. Kwa nini tume ifute kisha tuseme wanasiasa wanazungumza? Wanasiasa wao kura yao ni moja tu, Wazanzibari ndio waliopiga kura. Kwa maana hiyo Wazanzibari ndio wao wanasubiri, hawafanyi kazi, hawajui nini what is going on, nini kinaendelea, kutokana na wanasiasa wanazungumza. Tume irejee katika suala la uchaguzi, watu wajue rais wao wa Zanzibar ni nani.
Hadi hivi sasa, pengine licha ya hatua hizo ambazo mmezichukua huko huko nchini Sweden, mmekuwa na mawasiliano yoyote pengine ambayo mmeyafanya hivi sasa kwa kuwahusisha wanasiasa ama viongozi wa siasa walioko Zanzibar ama Tanzania kwa ujumla?
Tumewasiliana nao viongozi wa opposition kutaka kujua nini kinachoendelea. Dunia ni ndogo, Facebook, WhatsApp, mitandao wanatuambia mambo yako kimya, tustahimili. Lakini how long tutastahimili? Ndio hiyo imesababisha sisi tufanye maandamano kutaka kujua kinachoendelea huko Zanzibar.
Na vipi sasa endapo hamtafikia malengo yenu ama mtaona mjapata kile mlichokuwa mkikihitaji ama mkikikusudia?
Tumeanza kufanya maandamano mara ya kwanza hapa Sweden, lakini tunasubiri muda huu tuwape tena wanasiasa wafanye mazungumzo yao. Tukiona nothing happen, tutafanya tena maandamano kwa kusindikiza serikali ya Sweden tie zaidi pressure kwa serikali ya Magufuli, kwa sababu Sweden ndio wanaosaidia sana Tanzania katika misaada yao.
Nam ni Yusufu Haji, msemaji wa Wazanzibari walioko nchini Sweden walioandamana hii leo.